Simba Queens na mashabiki wake wote wanamtazama yeye. Daniela, penalty ya kwanza wanaandika Simba Queens inatua kambani. Hesabu za Simba Queens zinafanikiwa. Vivian Aquino Corazon Jambo anampa pongezi kwa hug. Ilikuwa ni penalty nzuri sana, amefanya kila kitu na Najat Idris Abbas aifuate, lakini kasi ya mpira ilikuwa ni zaidi ya kasi yake. Mabanza, Mabanza, nice one, yes, pale pale ambapo alikuwa amesimama alithubutu kupiga hatua moja tu, akaitumia ile fursa Esther Mabanza kuituamisha penalty ile kwenye kimia.
Nafikiri Rufa alikuwa na hana sababu yoyote ya kuweza kutembea tembea sana katika mstari wake, na akampa faida zaidi Mabanza kupiga mpira katikati tu.
Aisha Mnunka kama anataka kuwa penalty ya pili anapata Simba Queens.
Na ndivyo ambavyo anatakiwa kupiga penati yenye umakini na usahihi kabisa. Piga mpira kwa nguvu kabisa pasipokuwa na shida yoyote. Mlinda mlango lazima baki pale pale. Penati nzuri kabisa yenye ubunifu mkubwa, shuti kali kama vile anatambua wapi anapeleka ule mpira. Penati nzuri kweli kweli.
Katunzi imechezwa penalty lakini imejaa kambani. Alifanikiwa kuigusa Caroline Rufa, anakumuta vidole, anasema we bado kidogo, kachukue basi sasa, huyu kaikosa, huyu kaichukue itakayoletwa.
Ya, ilikuwa penati nzuri lakini Rufa kuweza kugusa ule mpira kwa nguvu zaidi, aliweza kufika na kuotea maeneo ambayo mpira utapigwa, lakini mkono wake hakuwa na nguvu zaidi ya kusefu ule mpira.
Mariam Jwele Bukuru ameiweka simple simple, imemvuruga mno Najat Idris Abbas, ikamchekecha ende kushoto, lakini imepelekwa kulia.
Ya. Najat
What a penalty. Look at this. Wow.
anaonekana upande wa kulia ni kama haendi hivi. Penati tatu mfululizo zinapigwa upande ule. Kwa hivyo inaonyesha kwamba washafahamu pengine ana
Atafanya nini Krista John Bahera? Nzuri mno. Wanafungwa penalty ambazo ni za maarifa sana makipa leo. Penalty ambazo hazina pressure, za ufundi mno.
sana. Penati nzuri yenye utulivu, utu na utulivu umeonekana kwa Baira. Alikuwa ana papala yote, aliangalia hapo kupeleka ule mpira, mlinda mlango akiwa hana cha kufanya katika mambo ambayo unapata penati nzuri kweli kweli JKT Queens.
Hii ni ishara ya ushindi. Zote la Cyrus ameiweka ile ruti. Penalty ya nne wanaiweka kwenye kamba Simba Queens. Hana deni, anarudi akiwa amewalipa kile ambacho alimtuma akakifanye, nacho si kingine bali ni kuweka mpira kwenye kamba. Aliifuata hii, aliifuata Najat, lakini haikuwa na maana kwake.
Kabisa. Penati ambayo ilipigwa kabisa katika mambo mbali
Donisia Minja, penalty nzuri mno, amemchekecha na amempoteza vilivyo, na akapotea Caroline Rufa, hakuwa na cha kufanya.
kabisa. Ilikuwa penati nzuri kweli kweli. Mlinda mlango amebaki pale pale kama alipo, lakini unaona kabisa jinsi gani ambavyo aliweza kumdanganya na akaenda kupiga penati katika upande wa kushoto wa mlinda mlango na kuambia kwamba siwasikii mashabiki wa JKT Queens.
Vivian Aquino Corazon Ojambo hana deni ametisha kuivua ile, wamemzoea, na anaenda kumwambia Caroline Rufa daka basi,
Ya, alipiga penati ya nguvu kabisa. Utakumbuka akipiga penati ya mwisho dhidi ya Yanga Princess, lakini leo anapiga penati ambayo inaweza kuwapa faida pia Simba. Penati yenye nguvu na yenye uhakika zaidi
atakubusu logo ya Simba.
ya Simba.
Pengine wanaamini happiness has won. Mwaipaja wa kukaja atakosea. Mwaipaja oh, amecheza. Caroline Rufa anakuwa shujaa Simba Queens, anaiandikishia ubingwa Simba Queens wa Ngao ya Jamii 2023. Ni nani alikwambia shughuli hii imekwisha? Esther Mabanza anaona jasho alilovuja halikuwa na thamani, anajuta kwa nini walifunga bao ambalo lilipelekea kuwa na sare iliyoleta hapa. Walipiga makofi mapema Simba Queens, imewalipa, imewalipa. Caroline Rufa ataandikwa kwenye kumbukumbu za Simba kwamba ndiye ambaye alitupa ubingwa. Hii ni morali ya viwango vya juu mno. Wakaenda kumpa hug ya kumbukumbu Donisia Daniel Minja, machozi yakilenga lenga kwenye macho yake, lakini furaha ni kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Hapa ni tofauti kabisa. Msiba wa jirani imekuwa ni shangwe kwa wengine na si huzuni ya wote.
Katika ngao ya jamii hivi hivi, katika mikwaju ya penati anaamua kumlipa golikipa wa senior team ya wanaume, anaipa Simba ngao ya jamii katika mara ya kwanza kabisa katika shindano hili kwa upande wa wanawake. Simba wana celebrate kwa mara nyingine katika ngao ya jamii. Ngao ya jamii ya kwanza kwa upande wa kiume wamechukua Simba, lakini ngao ya jamii kwa upande wa wanawake msimu huu pia wamechukua Simba.